Sifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, leo tarehe 27 mwezi wa 5 tunasherekea kumbukumbu ya Mtakatifu Agustino wa Canterbury, ambaye pia alikuwa askofu mtume wa Uingereza. Siku moja Papa Gregori Mkuu aliwaona sokoni huko Roma, Italia, watumwa wawili wa Uingereza. Alipendezwa sana na sura zao, hata alitamani kwenda Uingereza kuhubiri Injili. Hakuweza kwenda mwenyewe, ila alimtuma mtawa mmoja jina lake Agustino, mkuu wa nyumba ya watawa wa monastari ya Mtakatifu Andrea huko Roma. Mtume huyu na watawa wengine wapatao 40 walisafiri kupitia Ufaransa mwaka wa 597. Lakini nchini Ufaransa walipata habari kwamba watapambana na taabu nyingi huko Uingereza, hivyo wakarudi Roma. Hapo Papa Gregori aliwaambia wafunge safari mara ya pili. Walipofika Uingereza baada ya safari ndefu, Agustino aliwatuma watu kwa Mfalme Ethelbert wampe habari kwamba Agustino na wenzake wametoka Roma ili waje kuwahubiria Waingereza habari njema. Mfalme huyu akishauriwa na mkewe ambaye aliisifu sana dini hii ya Wakristo, aliwaruhusu wakae nchini mwake na aliwapa kila kitu wanachokihitaji. Siku ya kutana mara ya kwanza, mapadri wote walikwenda kwa mfalme wakichukua mbele yao msalaba wa fedha wenye sanamu ya Mwokozi. Mfalme aliwaruhusu wajenge kanisa Canterbury, mji mkuu wa nchi yake. Watu wengi walibatizwa kadhalika na mfalme. Baadaye Agustino alikwenda Ufaransa ili akafanywe askofu. Mapadre wengi walikuja kuwasaidia wenzao na kuiendeleza kazi ya utume. Mtakatifu Agustino alianzisha majimbo mawili mengine huko Uingereza. Alipokaribia kufa, alimchagua askofu mwingine wa kumrithi cheo hapo Canterbury. Alikufa tarehe 26 Mei mwaka wa 605. Mtakatifu Agustino wa Canterbury alikuwa mwinjilishaji na pia alikuwa mtume. Aliweza kuhubiri neno la Mungu bila woga wowote, na ndio maana aliweza kuenda kumwona Mfalme Ethelbert ili ampe ruhusa ya kuinjilisha katika nchi yake. Hivyo aliweza kuwabatiza watu wengi. Ndugu zangu, na sisi pia tuwe na ujasiri wa namna hii ya kutangaza neno la Mungu kokote duniani ili Injili na habari njema ienee duniani kote. Tumsifu Yesu Kristo.